Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
Iwe wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Na mawazo mwanamume mambo hayaendi. Bwana nani?
Ni mimi tu. Yeah, mimi ndo namuandaga kila ngoma ambayo anatokea.
Naona wengine wamekuja peke yao, lakini wewe ukaona ngoja ni gande hapa. Vipi, kuna wivu au?
Ah, hii si ndoa. Ndoa sina maana watu wawili. Kwa hiyo maana tumekuja wawili.
Bwana, nyie ni moja kati ya couple moja ambayo inapendwa sana mjini, lakini pia ni moja kati ya couple ambayo ina trend sana kwa upande wa comedy. Na mko pamoja, hamjaachana muda mrefu. Nini siri ya mafanikio?
Ah, ni kutulia tu. Sile kufanikiwa kutulia.
Ndio.
Bana, kama una mchepuko basi michepuko ambayo imekubaliana na hali. Yaani kwamba wao kwa vichochoroni kizani huko watu wasione, lakini utulivu nafikiri ndio unachangia.
Michepuko ni kwa upande wako tu au kote?
Ah, kwa upande wangu huyu hapa hawezi kuchepuka. Ukatulia.
Au si? Kwa mama Mai, yeye kwa upande wako ikoje kuhusu michepuko ya vichochoroni labda?
Ah, mimi ni mke wa mtu, nimetulia na nimeamua kuolewa. Michepuko ya nini? Hamna.
Hamna za kuibia ibia nini?
Koma. Hamna.
Tuzungumzie tuzo ambayo mmepata katika siku za hivi karibuni, imeongeza nini katika level yenu ya usanii ama nyinyi kama wasanii pia?
Ile tuzo sisi imetufanya tuhisi kwamba kazi ambayo tunaifanya ni nzuri, imefika kwa watu. Kwa hiyo ili tupate tuzo zaidi inabidi tuongeze jitihada zaidi. Yeah.
Na malengo yenu labda kwa mwaka 2022 kwa sababu ndio mwanzo wa mwaka huu.
Kwanza huu mwaka 2022 sio mwaka wa makasiriko kwanza, alafu ni mwaka wa kupambana, kuangalia kwamba mwaka 2021 nimefikia wapi, niongeze nini, nipunguze nini, ili mradi nifike malengo yangu ambayo nayataka.
Mmoja kati ya watu ambao waliwahi kuzungumzia kwa uzuri ni pamoja na Clam. Kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza unakutana naye na kutaka kumsupport, hiyo moment ilikuwaje? Kwa sababu amekuzungumzia katika uzuri ambao tunaamini kuna kitu behind ambacho kilitokea.
Huyu bwana mimi kwanza domo lake. Domo ndo nimesema huyu jamaa domo lake litamuingiza mjini na mpata hela. Nikaona nikampigia simu, ndugu yangu vipi, wapi? Mlandizi kaka. Unataka shida yako nini? Nikamwambia mimi naitwa ANKOO Zumo. Ah, bro. Ah, bwana, naambia kaka shikamoo. Nikamwambia marhaba, sasa hebu fanya uje da. Kuna kazi hapa moja tupige kwa sababu ninavyokuona yani kuna vitu katika vitu vangu ambavyo nimeviandika wewe unahusika. Kwa hiyo bwana akaja, alipokuja kweli alikuwa anatetemeka kweli. Mimi nikamwambia ndugu yangu unaumwa? Ah, si umwi baada ya kukutana na wewe. Nikamwambia basi hamna noma ndugu, tupige kazi. Kwa hiyo mwenyewe anaweza kaita ushuhuda bwana. Anamaanisha sio kwamba labda nimempanga au nimempa hela.
Bwana Clam, kwa upande wako kukutana na ANKOO Zumo ume feel vipi hiyo moment na umeenjoy vitu gani hadi sasa hivi ambavyo vinakupa mafanikio makubwa?
Yani kwanza kwa mara ya kwanza nilikuwa natetemeka yani. Kwa sababu sikuwahi kukutana na star yoyote. Alafu star wa kwanza nakutana naye ni Zumo. Kwa hiyo nilikuwa natetemeka, naogopa. Niambia mbona unaogopa ogopa wewe? Twende tushoot. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoa support kwa mtu yoyote yule, haswa akikuona tu una kitu cha utofauti. Yani ana roho ya tofauti ya kipekee kama nilivyozungumza awali. Yeah.
Leo ni siku ya mkali wenu, au sio? Tuanze kwa mama yake Mai. Una lipi la kumwambia kama mmoja kati ya mchekeshaji mwenzetu?
Mimi namkaribisha chamani aje huku, kuna amani tu kama umeamua kuingia. Lakini kama haujaamua bado wala hujajipanga vizuri, atakutana na moto.
Kwamba lazima ajipange na akubaliane na hali.
Na nafikiri ameshaamua tayari na ameshajipanga, ndio maana ameamua kuoa. Kwa hiyo kuna amani zote.
Tunaamini kwamba mkali wenu anaweza kuwa ni rafiki yenu, ndio maana mpaka leo mpo hapa mnashirikiana kwenye vitu vingi. Unaweza ukimwangalia ni mtu ambaye anaweza katulia kwenye ndoa labda.
Anatulia, unafikiri ile ni kazi yake tu ambayo tunatafuta ugali. Lakini pembeni ya maisha mengine mtu anatulia, si ameamua. Ina maana mpaka mwanamke kakubali, ameshaona huyu anamfaa.
Wewe usha kukaa kidogo na wifi yako huyo ambaye unaenda kukutana naye siku ya leo, anafunga naye ndoa. Unaweza ukawa umekaa naye kidogo, labda unamfahamu, mshaikutana naye location na vitu kama hivyo.
Kiukweli hapana, sijawahi kukutana naye, lakini huu ndio mwanzo mzuri wa kuanza kukutana na tutaongea mengi zaidi. Yeah.
Una lipi la kumwambia Anko Zumo leo mkali wenu kama moja ya siku yake muhimu leo?
Mimi mkali wenu namwambia tu katika maisha ya ndoa ambayo anayaingia mwenyewe kashajihakikishia kwamba naishi maisha ya ndoa na ameshaamua. Sasa siku zote katika urafiki wa watu wawili, mmoja inabidi awe mjinga mjinga. Atakapokubali yeye kuwa mjinga basi vizuri, lakini hata shemeji akikubali kuwa mjinga yeye vizuri, lakini ujinga wenyewe tunakuwa tunapeana. Kwa mfano mimi na Shosti hapa, kuna kipindi yeye anakuwa mjinga, mimi mjanja sana. Kuna kipindi mimi nakuwa mjinga, yeye mjanja sana. Tukiziunganisha zile miaka inasogea. Hamna ile kukaza kwamba mimi ndo mimi siambiliki, mimi ni unaona. Cha pili ni kwamba ushauri, bahati nzuri kwa sababu mkali wenu yeye wakati kabla hajafanya hili swala alimpigia Dulla Makabila. Bwana ndugu yangu umetoka kuoa juzi juzi, mimi nataka kuoa, si muongozo sina. Dulla Makabila akamwambia mpigie Anko Zumo. Kwa sababu wakati mimi vile nataka nikoa kuna vijimiongozo vile vitatu nimechukua kwake, ndo akanipigia simu, bwana Dulla Makabila akanielekeza kwako. Hebu nipe muongozo. Nikamwambia bwana umeamua? Nimeamua. Basi kama umeamua mambo ndo yale yale, tusimalize mabucha jamani, nyama ni ile ile. Umeona, mke wako ni mke wako kadri unavyomtunza. Mke wako umempenda kwa sababu alikuwa anatunzwa na wazazi wao. Kwa hiyo ukimtunza na wewe utazidi kumpenda kwa sababu wazazi wanalivua jukumu wanakupa wewe. Sasa kama wewe utakuwa unaangalia tu mambo yako, unamuacha kama alivyo, basi atakuja kwa bibi huyo, utajikuta unaangalia watu wengine ambao waliotunzwa na wengine.
Ndio.
Kama mimi unaona kwangu mimi ni mimi mwenyewe huyo hapo.
Mtu muangalie vizuri kweli.
Ehe, umeona? Kwa hiyo nikipita barabarani nikimwona Mwajuma kavaa gauni kama hili, kuna mtu nimeona kavaa. Na mimi nikaingia zangu Kariakoo, nikanunua nikampa, na kweli wanafanana, basi sina haja tena kwenda kule, naishi hapa hapa.
Walipenda.
Kwa hiyo mkali afanye hivyo hivyo tu.
Kuna mkali ni Muislamu, kuna ndoa, kuna mke wa pili, wa tatu, wa nne inaruhusiwa. Tuanzie hapo kwa mama Mai. Unamwambiaje akitaka kuongeza mke wa pili?
Mkali aongeze tu.
Vipi kwa upande wako tukiongeza mwingine?
Wakuje tu. Nafasi kubwa bado.
Bwana, hii nafasi ni unaisikia leo au una habari hizo?
Ya, hii nafasi unaona unavyoongea kama anataka kulia. Yaani anaongea lakini jinsi anavyoongea mnajua tu yani ile. Anajikaza tu.
Anaongea kimachungu.
Anaongea kwa machungu yani.
Au sio? Oh, kama tunaoa lini?
Bado kwanza, bado ndo kwanza nina miaka 17, kwa hiyo mpaka nije nifikishe sijui 30 huko ndo nitaoa.
Alafu muulizeni vizuri maana huyu jamaa hata demu, mimi hajawahi kunitambulisha hata kwenye kwa demu yani. Na sasa naye ndugu yangu wewe vipi? Yaani hata bro mwanangu nipo hapa bro fulani atakupigia.
Ndio.
Sijawahi. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 5.
Najitunza, yani short kwamba najitunza ili ni nautunza uvulana wangu.
Sawa. Sawa sawa.
Yes.
Bwana, kuna yule mdada alitokea hapa katikati akasema yeye yuko kwenye mahusiano na wewe kabla ya tukio fulani hivi.
Nani?
Kuna mwanamke mmoja hivi ulikuwa naye karibu, alionekana kama uko naye kwenye mahusiano.
Yupi huyo? Mbona unataka kuanza kuamsha vipi na?
Baadaye ikaonekana akaja kutoa nyimbo.
Ah, Sala. Ah, Sala yule dada yangu bwana, sister yule pale tunashirikiana katika kazi na katika wimbo wake mimi ndio nilisimama kama mume katika wimbo wake wa ndoa. Kwa hiyo katika mbwembwe zile kabla zijatoka nyimbo tukaamua tufanye jambo, tupige picha kuwatisha watu. Lakini kwa bahati mbaya walitishika sana, yani walipitiliza kiasi kwamba mpaka sisi tukaona kile ambacho tulichokifanya sio kizuri na tukaahidi kwamba tutarudia tena. Lakini ule ulikuwa ni wimbo na kweli ulienda ule wimbo, kwa sababu ule wimbo ulikwenda siku ya kwanza kimbiza, lakini siku ya tatu ikatokea kifo cha hayati Magufuli. Sasa watu wote sasa tukawa ikawa mizima, watu wote tukawa tunashughulika na msiba.
Lakini wakati ulikuwa unafanya hizo process, wife alikuwa anajua au ni aliibukia tu kwamba
Yeye ndo katengeneza ule mchoro. Mara nyingi anatengenezaga ile michoro ya hatari hatari yeye mwenyewe.
Yani hata mimi nilipoona hiyo nilishangaa sana, nikampigia simu namuuliza vipi bwana? Anambia hapana, sina nili bwana, ni drama tu hizi tunazifanya sasa.
Bwana.
au sio? Hivi tunatamani Mai siku moja awe nani? Tofauti na comedy nini? Kuna ndoto zingine ambazo unatamani labda Mai aje kufanya baadaye?
Hakuna chingine zaidi ya sanaa nachotamani kwake. Pengine yeye mwenyewe labda. Lakini kwake yeye mimi natamani tu awe msanii hivyo hivyo.
Bwana, asanteni sana.
Haya, shukrani.
Haya.
Haya.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, Anizidi kwa akili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyala kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
Iwe wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.